Ndio sasa tumeamka. Ndio tumeamka sasa, ndio tumeamka sasa. Karibu kaka Msalaba.
Yaani tumeamka kwa ushindi mkubwa, waje, tupo tayari. Wajinga hawa wameshatuzoea vibaya, wameshaua vya kutosha, bado wanatuletea sijui nini nini. Waje, iwe jua iwe mvua, tutapambana nao wasenge hao.
TFF ni mapigo na mwendo, mapigo na mwendo, mapigo na mwendo, yani watakoma.
Vita ni vita mura.
Vita ni
Vita ni
Hawa shenzi wanajifanya kwamba wenyewe wanakaza fuvu.
vita.
Haya, jana polisi kapigwa tairi Mwanza, yule wale wanaongoza barabarani. Tutawapiga mdogo mdogo kwa staili tunaojua, yaani kila staili tutawafinya tu. Tutawafinya tu kwa gari, kwa ajali, kwa chochote kile. Na bahati nzuri tukikujua wewe ni mwana CCM. Yani tukikujua tu tutaanza kukutafuta wewe, tukikukosa tutachukua watoto wako, tutachukua mke wako, tutawapoteza kama mlivyokuwa ndugu zetu. Msifikirie mchezo huu. Amani.
Da! Anaongea nani mwingine? Sikiliza ba, mimi niwaambie hivi, kaka Msalaba, hao watu tukienda kirokore watatuzoea mno. Nishasema hiyo swali nikasema hao wajinga
Omo, wao wanatuua afu twende nao kilokole? Haiwezekani.
haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani hata siku moja.
Kaka Trump alikuwa mbele ya muda kwa kweli. Kipindi ameanza haya tulikuwa tunamuona kama kachanganyikiwa, kumbe ndio right.
Hey, nilisemaga zamani.
Unasikia Trump hawasenga si wanaendaga Dodoma hao.
Nilisemaga
Tukipata nani viazi tunasubira njiani Kolero huku katikati wanatoka nani huko nani Dodoma na magari yao, unarusha tu unamlipua tu barabarani. Yaani hawa tutalia nao mmoja mmoja. Ama waziri hawapani ndege hawa. Wabunge wanakaa hupo mjini hawapani ndege hao. Unasubiri njiani tu, unapasua tu. Unakula rada upo huko polini unamaliza tu. Yaani hawa tutachimba mmoja mmoja, wote tunawamaliza. Wote wataisha. Hakuna kuogopana sasa hivi. Akienda mchana sisi tuenda usiku. Usiku sisi ndio mchana mpaka tuwamalize wote.
Watapukutika kama upupu wao, watapukutika kama upupu unapopukutika shambani.
Akiomba request muulize yuko wapi yeye.
Subiria.
Hatucheki na yoyote.
Mnanifurahisha. Ngoja niambie kitu moja wanangu. Sikilizeni kakaangu, ndugu zangu. Unajua mimi nimemuona Wambura anasema tunanunua umbwa. Unajua TFF imewapa, yani wananunua umbwa. Yaani sisi tunatishia umbwa. Sio wanunue simba. Wanunue simba, wachukue chui za msitu, watulete. Yaani acheni kununua umbwa. Yaani mura msalaba, umbwa anakutisha nini mura? Umbwa. Umbwa, yani umbwa, yani umbwa. Unamtishia mwanaume umbwa.
Si wenyewe tunawafuga mbwa, mtishe nani mbwa washenzi tu. Si wenyewe tunafuga mbwa, afu atutishe mbwa?
Utamtishia umbwa.
Haiwezekani. Mbwa atamtishia mbwa mwenzake, sio TFF.
Jamani mimi niwaambie kitu moja. Ngoja niambie hii ni TFF wanangu. TFF sio Trump tu. Sio mimi Trump. Mimi Mungu alinitumia katika TFF, lakini TFF wamejaa mitaani. Yaani sasa ni kupiga polisi, ni kuchoma polisi, mke wa polisi, vitoto vyake. Yaani hakuna kuwaacha salama. Yaani hatuwaacha wajinga salama. Maana tunawajua wanakaa wapi? Nani asiyejua polisi? Polisi nani? Polisi ana, yaani polisi akishika ile bunduki chini, akatoa yale magwanda yake, zile magwanda yake ya ujinga ujinga, hana nguvu tena. Mimi nawaambieni ukweli. Yaani nishawaambia ukweli. Ama jenga naka nguvu. Yaani jamaa ukilipata kwenye kona lipige tu kisu, malizana nalo. Yaani yabaki yana hapa pale, polisi piga. Yaani wewe ndugu zetu wanyamazi. Hebu tumfollow kaka Nuru Vazi jamani. Hebu tu wote hapa tumfollow Kamanda Nuru Vazi hapa. Wote 164 hapa tumfollow Kamanda Nuru Vazi hapa jamani. Afungue live. Maana mimi hapa najua naweza fungiwa. Maana majinga yatatani block tu. Kwa hivyo tumfollow Nuru Vazi hapo wote. Hapo hiyo ndo anajiita ndoro ndoro, si ndoro ndoro, Ndolando. Tumfollow Ndolando. Ni hivi ndugu zangu, sasa ni wakati wa ushindi. Tumeshashinda ndugu zangu. Pazeni sauti. Tupaze sauti. Mimi kweli kuna mimi Msalaba nikionaga zile picha za ndugu zetu waliopigwa risasi tarehe 29, mimi waga nachoka. Yaani mimi afu Ruge anapenda kuziposti. Nikiingia tu kwenye Instagram nakuta tu Ruge ameposti. Yaani nakosaga amani. Yaani mimi waga nakosa amani kabisa.
Zile zinatakiwa zipostiwe vile vile kaka. Mimi mwenyewe nikiziona waga nachafukwa, yani nachafukwa hapo hapo, nikiziona tunachafukwa hapo hapo dakika hiyo hiyo, yani naharibikiwa kabisa, yani nakuwa mkali kama mbogo, naingia kuwataki hawa washenzi. Yani zile zinatakiwa ziendelee kupostiwa hivyo hivyo, Watanzania wasijisahau, kusudi watu wakiingia wakiona mauaji yaliyofanyika, watu walivyopigwa risasi wamemwagwa ubongo, yani hicho kitu kisitoke rohoni mwetu, kisitoke rohoni mwetu mpaka Mwenyezi Mungu anashuka hii dunia.
Yaani waga ananichanganya.
Yaani mpaka CCM waondoke madarakani.
Tupigwe mawe, tupigwe mawe, hatutarudi nyuma, hata kwa mabomu hatutarudi nyuma, haturudi nyuma, tunasonga mbele, hakuna kurudi nyuma.
Yaani ni mbele kwa mbele tu, haturudi nyuma, yaani kuwapelekea moto tu, moto tu, ulao unao ula mbele na nyuma, haturudi nyuma, haturudi.
Yaani haturudi nyuma, wanunue umbwa. Ehe, haturudi nyuma.
Yaani risasi tumeziona, zinashuhudia watu wanatoka ubongo hapa mitaani kwetu wenyewe wamekuwa kina nani?
Jamani,
Who are you? Yeye anasema who are you? Tutawakomesha tu, haturudi nyuma, je, tunapambana.
yes jamani, wazalendo wote tumfollow kaka yetu Ndolando wote hapo hapo, tungekuwa tumeshashambulia live yake, akaunti yake tumemfollow Ndolando, tumfollow hapo hapo jamani, tupo 177. Maana mimi unajua nikiblokiwa hapa nitapata followers huko kwake, kwa hivyo tumfollow hapa, maana mimi najua nawindwa sana, kwa hivyo kuipiga hii block ndio nisiongee ni rahisi sana. Tumfollow Ndolando hapo, hawa watu Ndolando tumfollow.
Tamu. Hivi uisere kwanda hivi kosi mara.
Nasikia Trump.
Ni abantu mura.
Yes.
Nakusikia.
Okay.
Iko hivi, mimi naongea hichi kitu hapa. Kama kuna UVCCM ambaye ana yuko hapo chini, usiogope. Unajiamini kwamba wewe upo sawa, na kama unadhani tunafanya utani, panda hapo juu. Si unaendelea kutukana, panda hapo juu, tuambie uko wapi. Tutakuonesha kwamba TFF tuko serious namna hii. Tutakudadili na wewe leo leo. Tuambie tu uko wapi, tudili na wewe, hata kama hautakuwepo nyumbani, tutakuonyesha kwamba tumekufikia popote ulipo, tutakuonyesha. Kwa hiyo kama unajiamini, wewe panda tu hapo juu, sema endelea kuandika upumbavu wako, panda hapo juu, afu ongea, tutakuonyesha leo leo.
Asante kamanda. Asante kamanda.
Nataka mbuzi mmoja wa mfano, mbuzi mmoja wa mfano apande hapa juu.
Umesikia? Ah, anayeongea nani huyu mwingine? Tunazidi kupata wageni jamani. Dada ongea hapo. Dada Ki, karibu.
Kama wanajiamini apande wajitaje kwamba wanakaa wapi basi. Wao si wanaona namna gani vipi? Ataje tu anakaa sehemu fulani, nyumba namba fulani, anaitwa fulani, basi tuone kama wewe ni mwanaume kweli.
Hey. Yuko fulani, leo fulani, leo fulani.
Alafu uone kama hujafikiwa dakika hizi hizi. Eh? Pigwa show mpaka mwenyewe unashangaa. Yeye ajitaje tu anakaa nyumba fulani, mtaa fulani, niko mji kama ni wilaya, kama ni mkoa, huko sehemu fulani.
Pigwa. Yaani sasa tunapigwa.
Taja tu basi afu weka. Wewe si unajiamini? Uone sasa.
Alafu mtu akija kuandika comment za kisenge hapa, nendeni wengine kwenye akaunti yake, kama kuna picha screenshot tuletee hiyo picha. Nataka tuoneshe mbuzi mmoja wa mfano tu, mmoja tu kumamae.
Aha, ndio atajua maana ya ngoja nisimame kwanza wanangu. Nilikuwa nachaji simu juu ilikuwa inakaribia kuisha, ndio maana nimeketi. Mimi ni mtu wa mzuka mzuka. Kwa napiga mambo kama haya.
Kuna mjinga mmoja huyo kuna mjinga mmoja hapo chini anasema mbona kila siku ni wale wale. Kwa hiyo mbona Mkunda kila siku ni yule yule Mkunda? Kuna Mkunda leo anabadilika au kuna Samia leo amebadilika?
Hapo sawa, majibu kama mbona waambia huyu
Samia si yule yule, Mkunda si yule yule. Eh?
Akili ndogo hiyo, akili ndogo hiyo. Wana akili basi, hawajielewi.
Mbona una akili ndogo sana wewe? Alafu utakuta alafu ni janaume kabisa choko hili. Eh? Hebu punguzeni njaa nyewe UVCC, punguzeni uchoko.
au mna akili wanangu. Hebu nimuulize nimsikize ki karibu sana ki. Ki karibu sana tusikie kama pia ni mgeni. Ki karibu. Aje sio ki nani? Amemute mic. Ki? Yani tena moto tu haraka haraka tu ki sio anajiita ki sio nani huyu naye. Kirango. Kirango karibu. Okay. Ri R sio nani? R fungua mic yako R. Huyu R.
Ye, makamanda, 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 tuko pamoja, tuko pamoja sana, tuko pamoja, yani tupo kila kona, kila sehemu.
R nani?
Kwa hiyo yeyote ambaye anaona yeye kwamba anaweza na anaona tunatania kama kawaida, yani yeye atume location, atume details zake, kama ni profile tunamtafuta, alafu tunafanya vitendo, tusiongee sana, ajitokeze tu kama hivi tupo live, anapanda anasema yeye, mimi nipo Dodoma, mimi nipo Mtwara, mimi nipo Marekani, mimi nipo Ujerumani, alafu anasikilizia michezo. Kwa ndo hivyo makamanda.
Visu, tuwapige visu au mapanga, tuwatupe mitaroni kama kawaida. Kila kukikucha wanakuta mwili huko mtaroni umefichwa mtaroni kule.
Ah, yeah.
Wakimbie wenyewe kutoka mkoa wa Mara, wakimbie wenyewe. Haya, nashuka mura.
Asante kaka. Umesikia wanangu wa Mara? Tunapoongelea Mara tunaongelea kwanza Wajaruo, kwa yaani hata kama wewe kama sio lazima ukuwe Mkuria. Unaelewa? Unajua tunaposema Mara sio Kuria tu. Mara imebeba Wasukuma, imebeba Wajaruo, imebeba watu wengi sana, Wahaya, Wanyakyusa, Wahaya ni wengi, Wazanaki, Kwa hivyo nachoomba ni kwamba tufanye jambo ambalo kidogo hawa jamaa watakuwa wanalala usiku wanashindwa, yani wanabaha. Wanabaha wenyewe, wanabaha. Ananipigia simu, napigiwa simu hapa na mtu mkubwa, ngoja kidogo. Ehe. Wanabaha wenyewe. Wanachanganyikiwa wenyewe. Unaelewa? Sasa na ombi langu ni moja. Mimi kuna watu walikuwa wananiuzi sana. Yaani wewe mtu upo live unapiga pigiwa. Yaani wewe ukipiga simu ukute mtu apokei. Hebu ujiulizege mara mbili. Labda upo busy. Sasa mtu wewe upo live unapiga piga simu. Yaani inaweza pasua hata hii chupa. Ni kwamba ndugu zangu sikiza, silent. Tumeamua na turudi nyuma wanangu. Nyie subirini muone show. Subiri muone show na vitendo. Na vitendo. Sitaki niongee sana ndugu zangu, maana pia nitaka tu niwasalimie na kwa sababu mimi nawapenda. Kama kuna mtu anaweza kuwa na jambo la kuchangia, changia kabla nishuke. Ila nitaka tu mjue kwamba mimi nipo salama, ni mzima. Kwa watu wamekuwa na wasiwasi, maana tumsikie TRUM aongei. Ona, kwa hivyo huyu jamaa amesema kwamba bro, tutawaamini vipi? Sio nyinyi ndio wale mnaojifanya wahara katika, kumbe ndio watafuta wanaharakati. Okay, pole sana. Kaka mimi naomba tuamini. Sisi sio polisi na siwezi kubali kuwa polisi. Nachukia polisi. Hiyo kazi naichukia kutoka zamani, siwapendi polisi, ni maadui zangu kutoka muda mrefu sana. Sisi ni wazalendo wa nchi. Tunawalinda wananchi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Ni kweli wewe pia nimkaribishe kakaangu hapa, sio anaitwa nani? Na muonaga hapa anapenda sana kwa mzee wa maombi, anapenda kumwomba Mungu sana. La baba Marcus, karibu sana la baba. Nikupe nafasi uongee. La baba, karibu sana Marcus.
Shukran Trump. Mi napenda misimamo yenu ambayo mnaendelea nayo. Naendelea kuwatia moyo, tuendelee. Hawa watu wasiishi kwa amani mitaani kwetu, yaani kama vile sisi ambao tunaishi kwa kujificha ficha, na wao wanaishi kama nguru kwa kujificha. Niko kazini, sitaongea mengi. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Amen.
Asante kaka. Mungu akubariki na kukubali pia kaka. Asante sana kwa moyo huo. Mimi unajua niko mbele ya muda. Nilisemaga jamani, TFF hamkuelewaga. Unajua sio Tanzania tuna jambo moja. Mtu akitaka kitu kipya ni kigumu sana aeleweke. Yaani nilikuwa nimeshaona mbali. Mimi niona wa jamaa. Tukisema kwamba tunawapeleka pole pole, kwamba tunawabembeleza kwamba jamani tubebe mabango. Tubebe. Ama jinga hawezi akatuelewa. Ndio maana wameanza kununua umbwa. Unafikiri wananunua umbwa kwa nini? Kwa sababu wamejua tunaingia mitaani. Wameanza kubaa.
Trump, mambo
Safi sana Mkomba mambo.
poa. Hii akaunti yangu mpe jamani, wanifollow watu kabla hujashusha.
Tumfollow Mkomba jamani, haraka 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 dada Mkomba, hebu mmemsikia hapo. Hebu tumfollow haraka haraka dada Mkomba pia ni mwenzetu. Ulipigwa block. Ngoja mimi sipo salama. Ngoja nishushe. Tumfollow Mkomba jamani wote hapo kwa haraka tuwe wengi jamani. Mtu akiomba kufollow Mkomba ni mwenzetu, tumfollow haraka haraka jamani. Tumfollow haraka haraka jamani, asante wa 20, twende twende twende. Kwa sababu nikipigwa block hapo mimi Trump mtanipataje sasa? Si ni kwa Mkomba ama kwa Kaka Nuru Vazi ama kwa Dorcas hapa kwa sababu tuna watu wetu tunaofahamu. Mimi kuna level za mimi sipandi. Kwa hivyo eti Mkomba kafika, ngoja nikae kimya. Hebu jamani tumfollow Mkomba hapo, tumfollow jamani, tumfollow mwenzetu. Sisi naombeni ni waidi wa Tanzania, msiwe na wasiwasi. TFF ni kwa ajili ya kuwalinda wananchi, sio kuwabaka. Na pia naombeni msijaribu kuchoma sheri za mafuta. TFF mnaonisikiza hapa, msijaribu kuchoma maroli, magari, sisi sio wahalifu. Ila kama unajua sheria ya mbunge choma. Ila kama ni ya mwananchi wa kawaida, mtu ana hatia, usijaribu kuharibu mali zake.
Kwa sababu sipendi tuingie katika masuala hayo. Sisi sio majambazi, sisi ni wazalendo wa nchi. Usijaribu kuchoma duka la mtu, usijaribu kuchoma, ila tudili na polisi na wake zao na madiwani na wenyekiti ambao wanaochomeza watu. Polisi hata kuja kukamata kama hajui unakaa wapi. Lazima akuwe na mtu ambaye yupo ground ambaye anampatia information. Kimfano mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji ama barozi ama nani. Kwa hivyo hao ndio watu tunafaa, madiwani. So naombeni tufanye jambo moja. TFF mnaonisikiliza hapa, najua tuna hasira. Hasira isikutume ukachoma duka la mtu mwenye hatia. Eti kwamba ni kuzua taharuki. Hapana. Kama ni ofisi ya CCM choma. Ofisi ya CCM choma. Jamani, kama naongea vibaya mniambie, tushauriane kwa sababu pia ni wazo. Ehe, sisi lengo letu sisi sio kuleta uchafu na uovu katika taifa. Lengo letu sisi ni kukemea yale yaliyotendeka 29 na kupambana na polisi basi. Ama mnasemaje nyie? Mimi nimeongea kwa upande wangu mimi Trump, kwa sababu mimi sijakamilika pia. Lakini kwa upande wangu mimi siruhusu tuchome mali za watu wasiokuwa na hatia. Hapana. Mmefizia gari mnalichoma, hapana. Anya mnasemaje?
Adui yetu ni CCM, adui yetu ni CCM.
Yeah.
Yoyote wa CCM tunadili naye.
Yeah.
Polisi pia ni wanachama wa CCM. Kwa hiyo yoyote ambaye mnajua alihusika na mauaji, yoyote anayehusika na utekaji, tuma mnazijua na mnazisikia huko. Sisi adui yetu ni CCM. Kwa hiyo CCM yoyote lazima msalimie, awe ni mwenyekiti awe nani, kwa sababu hao ndo wanachomesha vijana wetu. Yaani ni hivi, awe ni mwenyekiti awe ni diwani, lazima apate salamu zetu. Tumesema sisi tunatuma message, majibu wanayatoa wenyewe.
Asante sana. Alafu hata wewe kama wewe dada ambaye unanisikiliza hapo, uko na polisi, una mchumba wako ni polisi, unampanuliaje miguu? Unampanuliaje miguu polisi? Yaani unaanzaje kumpanulia unajisifia una mchumba polisi? Bebi wangu ni polisi.
Na Trump, subiri kidogo, subiri kidogo, niongee na wadada.
Unampanuliaje miguu?
Wadada tunawahitaji Discord, tuna group letu linaitwa Matiti Poison, tunawahitaji kule, tuna mipango yetu ya siri siri. Mnamuona kuna dada hapo anaitwa Silent Killer, tuna mipango yetu ya siri la kimya kimya, yani siri chini kwa chini. Kwa hiyo wewe kama unajua ni mdada, tunakuhitaji Discord.
Okay, asante Marcus Dak Z Marcus. Pia nashukuru sana kwa ambao mnanifollow, mnafanya hivyo. Nadhani mipango ipo sahihi kabisa hiyo mipango. Inaitwa ni Manyonyo Poison. Manyonyo Poison kwa dada. Wanaume waruhusiwi kujiunga pale kwa Manyonyo Poison. Manyonyo Poison. Kwa hivyo mjiunge kwa dada Silent pale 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 Discord utawapata. Jamani mute basi mic mwenye mic. Hebu mute mic yake huyo. Okay, mwingine ni jambo lingine ni kwamba tufanye vitendo. Umeshindwa, hebu paza sauti. Kimfano mimi napazaga sauti kila kunapokucha. Lazima nihakikishe kwamba nimefanya kitu cha kuzua taharuki. Kila kunapokucha. Ninapinga maovu ya Mkunda, ninapinga maovu ya Wambura, napinga maovu. Jamani, kama uwezi ukaonyesha sura, hata sura basi hata kuonekana, tuma hata sauti. Maana watu mnaogopa hata kuonekana sura. Kuna watu mimi hata siwafahamu hata sura hapa. Mimi najua dada Dorcas huyu namjua ni, ila kuna wengine nimeona sura zao wanajitolea kwa kabisa kama walio nje wamejitolea. Jamani tufanye vitendo. Paza sauti. Majamaa yanaogopa sauti mno na ndio maana wananua umbwa. Wananua umbwa. Kwa sababu gani? Wamejua TFF imeanza kuzagaa mitaani. Sasa wameanza kunua umbwa. Haya, Mkunda amesema JWTZ itajitolea kwa ajili ya uhalifu. Nafikiri wahalifu sisi ndio tunaita wahalifu. Yaani wale ambao tunapaza sauti ya ukweli tunaitwa wahalifu. Mambo mengine ya kuchekesha japo yanauma inabidi tunacheka.
Nyie watu mmenifollow au jamani? Jana tumeanza kuingia kwenye vikao kwao, so leo saa 2, yaani saa 2 haitwi mtu, uwe saa 2 ushawasili huko. Wadada wa mama diaspora walioko nchini wote tunakutana huko. Ambaye bado haujapata funguo ya kuingia kwao, wahi mapema uwasili pale. Kuna watu ambao wapo.